Kila nchi ina maeneo yake ya kumbukumbu. Tanzania nyumbani kwetu maeneo ya Bagamoyo kuna majengo ya kale, kuna visima, kuna makaburi ya wapendanao na vitu vingi sana vya kihistoria ambavyo watu wengi huwa wanakwenda na kuviona na kujifunza vitu vingi sana kuhusiana na nchi yetu nzuri. Hayo mambo yapo kila sehemu, na hapa Urusi pia wao wana majengo yao na maeneo yao ya kihistoria ambayo wangependa watu wengine wayaone na wayafahamu. Moja ya majengo hayo ni kanisa hili hapa, kanisa kubwa kabisa linalofahamika kama Kanisa la Mwokozi lililojengwa juu ya damu iliyomwagika. Jina lake linaweza kawa linachanganya kidogo, kwa maana kwamba Kanisa la Mwokozi lililojengwa juu ya damu iliyomwagika inaweza ikahusishwa na damu ya Yesu ambayo pia ilimwagika, lakini kanisa hili lina ujumbe tofauti kabisa. Kanisa hili limejengwa pembezoni ya mkondo wa Griboyedov. Huu ni mkondo wa mto Neva, mto mkubwa kuliko mito yote katika mji huu wa St. Petersburg hapa Urusi. Katika mkondo huu kiongozi au mtawala wa zamani wa Urusi aliyeitwa Alexander wa Pili alikuwa akipita na boti yake na akashambuliwa na wahaini ambao walimpiga bomu na kuumizwa vibaya sana. Baada ya kuumia akatolewa hapa na kupelekwa kwenye eneo hili ambapo akakaa pale, damu yake ikamwagika kwa sababu alikuwa majeruhi. Ile damu ilivyomwagika, baadaye ndio likajengwa kanisa hili, na hili kanisa ndio maana linaitwa Kanisa la Mwokozi lililojengwa katika damu iliyomwagika. Damu inayozungumzwa hapa sio ya Yesu Kristo, bali ni damu ya Alexander wa Pili, mtawala wa Urusi, ambaye anafahamika sana kwa mambo mengi ya kuibadilisha Urusi kuelekea kwenye Urusi ya sasa ambayo ina maendeleo makubwa. Lakini huyu ndio mtawala aliyeliuza jimbo la Alaska ambalo lilikuwa chini ya Urusi na kuliuza kwa Marekani mwaka 1867. Kanisa hili lilijengwa kuanzia mwaka 1883 baada ya yeye mwenyewe Alexander kuwa ameshambuliwa mwaka 1881. 83 ujenzi ukaanza na likakamilika mwaka 1907, na kuanzia hapo likawa linatumika na kama sehemu ya kumbukumbu ya Alexander, lakini pia ni sehemu ya watu kwenda kufanya ibada zao. Baada ya kutolewa pale alipowekwa kwa muda wakati baada ya kushambuliwa, Alexander akaletwa hapa. Hapa ni eneo ambalo lilikuwa kasri la watawala wote wa Urusi wa wakati huo. Hapa ndio eneo ambalo wakati wa uhai wake Alexander wa Pili aliongoza mashambulizi dhidi ya Napoleon wa Ufaransa na kumwangamiza katika vita ambayo Ufaransa chini ya Napoleon ilivamia Urusi. Na mnara huu ndio kumbukumbu ya Alexander mwenyewe, kwa maana kwamba kutokea eneo hili aliongoza Urusi na akafanikiwa katika mambo mengi aliyoyafanya katika utawala wake, lakini mojawapo ni heshima aliyoletea nchi yake baada ya kushinda vita dhidi ya mtu aliyeogopwa sana wakati huo kutoka nchini Ufaransa, Napoleon the Great. Na miaka mingi baadaye eneo hili likatengwa kama sehemu ya kumbukumbu za urithi wa dunia, kwa maana kwamba shirika la kimataifa la elimu, sayansi na utamaduni lilitenga eneo hili kama eneo la makumbusho ya kidunia, na hili ni jumba la pili kwa ukubwa duniani katika majumba ya makumbusho, kwa maana kwamba lilibadilishwa matumizi kutoka makazi ya viongozi watawala wa Urusi na kuwa sehemu ya kumbukumbu ya kitaifa, na sasa ni sehemu ya kumbukumbu ya kimataifa na ni urithi wa dunia.